Naitwa Samson Mahimbi, ni meneja wa Benki ya Azania. Sisi Benki ya Azania tunamilikiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii kwa asilimia 99. Mmiliki wa kwanza akiwa ni mfuko wa PSSF, anafuata NSSF, anayefuata ni NHIF, anayefuata ni Workers Compensation Fund. Hii mifuko yote ni mali ya serikali na ndio wanayomiliki Benki ya Azania. Kwa hiyo tumeshiriki katika maonyesho haya, lengo likiwa ni kuweza kutoa elimu kwa Watanzania, elimu ya fedha, lakini pia kuweza kuwaeleza Watanzania huduma zinazotolewa katika Benki ya Azania, zikiwepo huduma mbalimbali za akaunti, akaunti za akiba, akaunti ya biashara, akaunti za muda maalum, lakini pia kuweza kutoa elimu ya bima, bima za vyombo vya moto, bima za mazao na kadhalika, lakini pia kuweza kutoa elimu za mikopo mbalimbali kwa wafanyia biashara, mikopo kwa ajili ya wafanyabiashara, kwa wafanyakazi, mikopo kwa ajili ya wafanyakazi, lakini pia kwa wakulima mikopo maalum kabisa ambayo Benki ya Azania tunayo kwenye sekta ya kilimo, ambayo hiyo hapo mikopo ipo ambayo tunaitoa hadi kwa riba ya asilimia 8 kwa mwaka kwa baadhi ya wateja. Lakini pia tuna mikopo kwa ajili ya viwanda kwa wale ambao wamewekeza katika viwanda. Tuna mikopo maalum kwenye ya hii sekta ya viwanda tunaitoa kwa kushirikiana na NSSF, National Economic Empowerment Council, SIDO pamoja na VETA. Katika mkataba ambao tumeingia na hizi taasisi, sisi Benki ya Azania tunatoa hiyo mikopo, na malengo makubwa ni mawili: kuweza kuongeza mtaji wa biashara, lakini pia na kuweza kununua mashine. Kwa hiyo tupo na mikopo mingi ambayo tunatoa pia elimu. Kwa hiyo mwitikio pia wa Watanzania kuweza kuja kutembelea banda hili, kuweza kujifunza, kuweza kupata elimu ni mkubwa. Mheshimiwa, kwa mara nyingine tena nikukaribishe sana Benki ya Azania.
Nashukuru sana. Sisi tunawapongeza kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Tunawapongeza sana na tunajua kule kwetu mko Tunduma.
Ni kweli tuko Tunduma.
Mko Tunduma na nimeshafika pale.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Sometimes. Nimeshafika na tumekuwa tukiwa na mazungumzo ya karibu sana na yule wa Tunduma. Si bado yupo, anaitwa nani?
Yule meneja wa pale bado yupo, Sande Mulaga.
Huyo huyo.
Ndio.
Shakuja, tumeshasainishana makubaliano kuhusu masuala ya watumishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi ni nyinyi ni wadau wetu wakubwa na tutaendelea kufanya kazi na sisi kwa muda wote.
Sawa. Nashukuru sana. Asante sana.
Tunasisitiza tu upande wa watumishi, lakini mjitahidi pia kwenye biashara hizo, kwenye kilimo, kwenye madini na maeneo mengine.
Sawa. Ndio. Sawa.
Sisi mkoa wetu wote ni mkoa wa uzalishaji, kila eneo linafanya kazi za uzalishaji.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo karibuni sana, natakia kila la heri.
Nashukuru sana mheshimiwa. Asante. Sisi Benki ya Azania tumeweza kushiriki maonyesho haya ya huduma za fedha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuweza kuwakaribisha sana Watanzania wote waweze kutembelea banda letu la maonyesho, hususan kwa wakazi ambao wako katika uwapa mkoa wa Mbeya, waweze kupata elimu kuhusiana na huduma za fedha zinazotolewa na Benki ya Azania. Lakini pia niweze kuwakaribisha Watanzania wote kwa ujumla waweze kutembelea matawi yetu yaliyopo katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania, Tanzania bara mpaka kule visiwani Zanzibar, waweze kutembelea, waweze kupata elimu na pamoja na huduma zinazotolewa na Benki ya Azania.
Kwa majina naitwa Wilbert Ngimba. Mimi ni mnufaika wa huduma za Azania. Nawakaribisha Watanzania katika benki ya Azania ili waweze kuja kupata huduma bora katika benki hii ya Azania. Asanteni sana benki ya Azania.